Utamtia kwanza hapa hivi, utakia mtia hapa kisha ndoa.
Please, You are going to place her on the other side, and then after the marriage, you place her on the other side.
Haleluya.
And hallelujah.
Tunamshukuru Mungu.
We say thank you to the Lord.
Leo assistant wangu
And today my assistant,
mwenye anakuwa pembeni yangu mara mingi,
who is always beside of me most of the times, Brother Ibra,
kaka Ibra, leo iko ministre leo.
and today he is one of the bridesmaids.
Mchungaji ni ministre leo.
So the pastor today is among the bridesmaids and the bridegrooms.
Amen.
Amen.
Mara mingi ananisaidiaka kwa mambo mengi.
Most of the times he helps me.
Tunamshukuru Mungu.
And we say thank you to the Lord.
Baba, katika jina la Yesu,
Father, in the name of Jesus Christ.
kwa dakika kidogo tunataka zungumza neno lako.
And for these few minutes, we are going to talk of your word, Lord.
Tunahitaji useme nasi
And we need you to speak to us.
kwa ajili ya watu wote walio hapa siku ya leo,
For every single person that's here today.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Tunakuwa na kichwa neno ambayo inasema
And we have our today's theme that says,
Mungu anachukia kuachana.
God hates divorce.
Mungu anachukia kuachana.
God hates divorce or separation.
Tunasoma andiko mbili.
And we are going to read our two scriptures.
Andiko la kwanza linapatikana katika Malaki sura 2 mstari wa 16,
The first scripture is found in the book of Malachi, chapters 2, verse 16.
na tunasoma katika jina la Yesu.
And we are reading in the name of Jesus Christ.
Yawe Mungu wa Israeli anasema hivi:
Says the Lord of Israel,
ninachukia kuachana,
I hate divorce.
ninachukia wakati mmoja wenyu anapomtendea mke wake ubaya ule.
I hate when one of you do ill to the other one.
Muhakikishe kwamba hakuna hata mmoja wenyu anayekosa uaminifu kwa mke wake.
So please fulfill that none of you is unfaithful towards one another.
Andiko la pili ni Mathayo 19 mstari wa 10.
The second scripture is found in Matthew 19, verse 10.
Biblia inasema, wanafunzi wake wakamwambia,
The Bible says, the disciples say to him,
ikawa hayo ndio mapasho ya mume kwa mke,
if this is the situation between a husband and a wife,
hakuna mafaa ya kuoa.
it is better not to marry.
Kama vya kuoana hakuna kuachana tena,
And if marrying, there is no longer separation needed,
kumbi haina maana kuoa.
then there is no benefit in marrying.
Na Israeli walikuwa wametembea katika uchafu.
And so Israel had already walked into evilness.
Walimfuata Musa wakamwambia Musa waruhusu wakati ambapo wanaoa,
They followed Moses and told them that whenever they marry,
kama hawampendi tena mke wao,
if you no longer love your wife,
wanaweza kumwandikia barua
they can simply write a letter and kick her out, and she will go back at her house.
na wanamfukuza anaenda kwao, kisha banaoa mwingine.
And then they will proceed on marrying another wife.
Na wakamfuata Yesu katika Mathayo 19,
And so they followed Jesus in Matthew 19.
wakamwambia, sasa Musa alituambia,
And then they said, Lord, you know that Moses told us.
na wewe sasa unasema nini?
Even you, what are you saying now?
Ni kama vile walikuwa wanamwambia kabila yetu ilituambia,
So it's like they are telling Jesus that our culture told us and our tribe told us,
mila yetu ilituambia, generation ambayo tuko ndani ilituambia,
the generation that we live in told us.
na wewe unasema nini?
And what are you also saying of this?
Yesu akamwambia, acha niwakumbushe ya kwamba iko Musa ndio aliumba ndoa.
And so Jesus told him that, let me remind you that it's not Moses that created marriage.
Musa alikuwa tu mtumishi ambaye nilituma
Moses was simply a servant that I sent for him to fulfill my will.
afanye mapenzi yangu, lakini kwa sababu Musa aliogopa msimupige majiwe juu mko babaya,
And only because Moses was afraid to be stoned because you are evil people.
Musa aliamua mfebe yenyewe mnataka.
And Moses accepted for you to do however you wish.
Lakini tangu mwanzo kukua vile.
But from the very beginning, it was never like this.
Ase mkumbuke ya kwamba hapo mwanzo
And then he said, remember that at the beginning, and God said that whatever I have put together, I God, no man should separate it.
Mungu alisema vyenye mie niliunganisha Mungu, mwanadamu asivitenganishake. Haiko sema juu denomination yenyu wanakubali divorce ndio ni mapenzi ya Mungu.
It's not because in your dominion they accept divorce, that's why you should proceed.
Oh, naona mkiltire Amerike kwanza roho ilichoka.
Oh, you see, in the American culture.
Papa, tulimwambia mtulete hapa.
Papa, did we ask you to bring us here today?
Hatukubambi?
We did not ask you.
Kwanza mnachelewesha ine detage ya upendo wenu.
You even took 1 hour from us.
Mko mnataka vitembee mzuri, viangare, eh?
And you simply wanted to go beautiful, everything to be perfect.
Chatu siku moja mkatuambia, oh, nimechoka.
And then one day for you to come and tell us that, oh, I'm tired.
Nani alikuambia uoe?
Who asked you to marry?
Amen. Dieme siko pale kwake bien.
And also Dieme is right there, very good.
Na haiko kwake tayari.
Not even ready yet.
Labda Mungu atamuonyesha naye leo, eh?
And maybe God will reveal to him today.
Lakini wewe unavala mweupe na noire.
But you are wearing black and white.
Na huko tunangoa tu viishe, mwakili yako hakuna vitu vingine kama vile viishe tu, eh?
In your mind, there is no other thing. Maybe you're thinking, let this just be over.
Viishe ni wewe bibi yangu.
Let me marry my wife.
Haiko aseme juu wewe wanakuruhusu kuleta ndoa yaribike ndio unazania kwamba uko na ruhusa.
It's not because they agree with you at the government for the marriage to be destroyed, then you proceed.
Mtu mmoja ananiambia, "Pastor, mimi nataka sasa oa tena.
And then one person told me, Pastor, that
Mimi nataka sasa oa tena kwa sababu leta imeniruhusu."
I want to marry again because the government has allowed me to.
Government ya Amerika
You know, the government in America,
kuandikisha ndoa ni dakika 5.
registering your marriage is only 5 minutes.
Na kama unajua kompyuta ni dakika 2.
And if you know the computer very well, it's only 2 minutes.
Na ukifanyizia kwenyu dakika 1.
And if you do it at home, it's only 1 minute.
Utafika tu ku register of deed.
You reach at the register of deeds.
Kama fomu zinaandikiwa mzuri, banakamata Biblia unalapa pale.
If the forms have been written perfectly, they will simply take the Bible and you are going to take an oath.
Kisha wanakutuma kwa pastor
And then they will send you to the pastor.
wala kwa magistrate ku court.
Or maybe the person in the court.
Lakini kitu cha kushangaza,
But the most surprising thing,
ukitaka divorce kuletea Amerika,
if you want to divorce in the governments of America, it might even take you the whole year.
inaweza kukamata mwaka mzima. Nimeelewa vitu mbili mu Amerika.
And I have understood of two things within America.
Kupata permis de conduire iko rahisi kushinda ndoa.
The receiving the permit is easy. Receiving the driver license is easy than marriage.
Samahani, kupata permis de conduire iko difficile kushinda kupata ndoa.
Receiving the driver's license is easier than receiving marriage. Sorry.
It
Receiving the driver license is difficult.
is very difficult to receive a driving license in America than receiving a marriage certificate. Hallelujah.
Amen.
Mshaka jifunza kwa nini?
Have you truly tried to realize why?
Ni kwa sababu shetani amekala
It's because the devil is seated.
na shetani anajua kwamba nikiharibu ndoa
And the devil knows that if I destroy the marriage,
mimi naharibu mapenzi ya Mungu ndani ya maisha ya community.
I am destroying the will of God within the community.
Na mahali ambapo tumesoma,
And also where we just read,
Mungu anazungumza nasi katika Malaki
and God is speaking to us through the book of Malachi.
na anatuambia kwamba yeye anachukiaka watu wanapoachana.
And he is telling us that he despises when people do separate.
Na kitu kenye Mungu anachukia maki ni kibaya, si vile?
And something that God despises, that means it's very bad.
Leo tuko tunaongea kitu kenye Mungu anachukia manake ni kibaya.
And today we are speaking. Something that God despises, that means it's bad.
Lakini mwenyewe anaenda divorce
So a person moving towards divorce,
ni kama vile amefanya vita na Mungu.
it's like they are creating a battle together with the Lord.
Ninakusihi siku ya leo, kama uko mipango kuachana na bwanako
And I am simply requesting you for today that if you are in the plans of separating with your husband or separating with your wife,
wala kuachana na bibi yako, utakaporudi nyumbani ambia bwanako nisamehe,
and whenever you go back home, ask your husband for forgiveness.
nilikuwa nimeenda katika njia za shetani,
The husband, forgive me, I was starting to go in the ways of the devil.
nimeelewa ya kwamba Mungu apendake divorce.
That I have understood the devil is not, God is not pleased with divorce.
Na wakati mitume walisikia kwamba hakuna vya kuachana,
And when the disciples heard that there is no separation,
bakaambia Yesu, kama vya kuoa ni hivi,
they told Christ, okay then, if marrying things are like this, then it's not really valuable for us to marry.
kumbe haina maana kuoa. Yesu akawajibia akamwambia kuna wengine wenye hawataoaka
And Jesus responded to them saying that there are even other people who will never marry because of three reasons.
kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza, boya hawakupenda kuoa.
The very first reason, for them, they did not want to marry.
Kwa wengine wenye hata ufenyi ni hata oaka.
There are other people, even though you try anyhow, they will never marry.
Hata umpatie $200,000 hata oaka.
Even though you give them that amount of money, $200,000, they will never marry because they say they're not going to marry.
Juu yeye peke alikatala hata oa. Na wengine hawataoaka
And other people that will never marry because people close them or chain them.
kwa sababu watu waliwafunga. Kuko wengine wenye hawaoake
There are people who do not marry because they have been closed or chained By people.
juu walifungwa na watu. Pepo za kijamaa zinawafunga.
The demons of the families is keeping them in chains.
Akipata tu fiancé
And whenever they receive a fiancé, they just become people full of anger issues because they are being chained with anger.
na anakuwa kusirika sirika kwa sababu anafungwa. Na wengine hawataoa ama kuolewa kwa sababu walijitoa kutumikia Mungu maisha yao yote.
And other people that will never marry or get married because they sacrificed to work for the Lord for the rest of their lives.
Nikisema mko pembeni yako, si tu nyewe wenyewe mko pale wa ministry, muulize tu.
Touch your neighbor, especially you, the bridesmaids.
Sasa wewe jua nini aoe? Ame ni probleme ni haupendi,
Is it the problem that you do not want to marry?
uko na mapepo umefungwa,
Do you have demons? Are you being kept captive?
wala unataka kuwa pastor ama padiri.
Or do you want to be a pastor or a preach?
Bwana tusaidie sana.
And may the Lord help us.
Sababu ya kwanza ambayo natuma Mungu anachukia watu kuachana
The first reason why God despises people separating
ni kwa sababu wale ambao wanaachana
is because for the people who do separate,
walishindwa kutimiza agano ambao walifanya mbele ya Mungu.
they fail to fulfill the promise that they made in the presence of God.
Kisha dakika kidogo utasikia
After a few minutes, you're going to hear that I, before the Lord, mbele ya kila mtu wote hapa, nambeba
I before God, before everybody here today, I took her to be my lovely wife.
awe mke wangu mpendwa.
So munapoachana, Mungu anachukia kuachana kwa sababu munapoachana munavunja promise ambayo mlifanya mbele ya Mungu.
And so whenever you separate, and Lord despises separation, because whenever you separate, you are breaking the promise that you made in the presence of God.
Mungu iko hapa sai.
And God is here right now.
Watumishi wa Mungu wako hapa.
And the servants of God, they are here right now.
Familia iko hapa.
The family is here right now.
Roho wa Mungu iko hapa.
The Spirit of God is here right now.
Ni kusema mkiachana make munavunja agano na Mungu.
It's to say that if you separate, that means you are breaking the covenant together with God.
Na Mungu anawachukia.
And God despises of you.
Ndio kwa maana Mungu alisema na mkiachana msiolewake tena.
And that's why the Lord said that if you separate, never marry again.
Nilikuwa nasoma katika Mhubiri
And I was reading in the book of Ecclesiastes, chapters 5.
sura yake ya 5 mstari wa 4 na wa 5, Biblia inasema hivi.
Chapters 4 all the way to 5, the Bible says this.
Nasema ni afadhali usifanye ahadi
That it's better for you not to fulfill a promise,
kuliko kufanya ahadi kisha usiitimize.
for you to do it and not fulfill it.
Haleluya.
Amen.
Kama hautatimiza ahadi usifanye.
If you know that you are not going to fulfill the vows, do not do it.
Tusisikie kisha miaka 30, oh, kwanza alikuwa ananipiga.
Let us not hear after 30 years that, oh, first, they were beating me. Oh.
Angalia kinywa chako
Be mindful of your mouth.
kisikuingize katika dhambi.
It shouldn't push you into sin.
Alafu ikupase kumwambia mjumbe wa Mungu kwamba
And supposed to tell the servant of God
haukukusudia kutenda dhambi.
that you do not try or mean it to do sin.
Ase kwa nini kumsukuma Mungu akusirikie na kuiharibu kazi yako?
Why do you push God to despise you and be angry with your ministry or your work?
Kumbe unapokuwa mbele ya watu, mbele ya Mungu, unasema ninakupenda, nitakuwa na wewe.
So that means whenever you are in the presence of the Lord and in the presence of the people, you say that I love you. I will be together with you.
Wewe ndio mtima. Na nyewe kule Mungu anasema
And you back there, you are saying that, oh, oh.
Mungu yuko nasikia mbinguni.
God is hearing it in heaven.
Asisukume Mungu akupige
And we are not pushing God to punish you
kwa sababu ulifanya ahadi mbele ya Mungu yenyewe ulishindwa timiza.
because you did a promise in the front of God that you failed to fulfill.
Ulifanya agano mbele ya Mungu yenyewe ulishindwa timiza.
And you made a covenant in front of God that you failed to fulfill.
Ni kweli kuna wakati ndani ya ndoa unachoka, jua mjuane.
It's true that in the marriage, sometimes you get tired because you do not know one another.
Bote wenyewe walioa ukimuuliza wanasemaka ningelijuaka singeoa.
All the people that have been married, if you ask them, they would tell you that if I knew, I couldn't be married.
Kwa sababu kuna kuwaka wakati ambapo unachoka.
Because there are times that you become tired.
Unasikia vinakuwa nguvu.
You feel things are very heavy.
Ulitaka kwenda na marafiki wanakuambia papa, Pastor alituambia kama ni kutoka tutoke pamoja, nasema ah.
You try to go hang out with your friends, they tell you that, Papa, that if he's leaving, we have to live together. And then you say, ah.
Zaidi saa tax return inakuya,
Mostly when tax return comes,
Makofi inaanza.
slaps are beginning.
Lakini Mungu asaidie watoto wa Mungu kwa sababu hamtapigana hata siku moja.
But God, may he help the children of God because they are not going to fight anymore.
Mungu anachukiaka Kuachana,
And God despises separation.
kwa sababu tunapoachana tunavunja agano ambalo tulifanya mbele ya Mungu.
Because whenever we separate, we are breaking the covenant that we made in front of God.
Sababu ya pili, Mungu anachukia watu ambao wanaachana
And the second reason why God despises the people that separate is because whenever you separate,
kwa sababu mnapoachana mnavunja familia mbili zenye mlitia pamoja.
you are breaking the two families that you placed together.
Haleluya. Papa Marta hakukuwa na nyie.
Papa Martin was not together with you.
Papa Marta hakuwa anajua mama Marta.
Papa Martin did not know Mama Martha.
Bazazi mnisaidie mshimame tu. Bazazi mshimame tu kwa dakika mbili.
Parents, please help me and stand up just for 2 minutes, please.
Kwa heshima tushangilie juu ya wazazi wetu.
We do respect. Let us put our hands together for our family.
Aba bazazi walikuwa wajuane.
These parents, they did not know each other.
Nyie ndio wenyewe mnawaleta waanze juana.
You are the one that brought them to know each other.
Banakuwa marafiki juu yenu.
They have become friends because of you.
So haiko tena wenyewe mnapenda,
It's no longer whatever you wish or want.
ni wenyewe shi wote tunapenda.
It's whatever we all want.
Kama kunakuwa magumu, murudie kwa wazazi, murudie kwa parents, murudie kwa kanisa.
If there are troubles, go to the parents.
Tutaomba Mungu, kama ni mapepo tutazikimbiza.
Go back to the church. We are going to pray to God. If it's demons, we are going to cast them out.
Wazazi mnaweza mkekala.
Parents, please, you might be seated.
So Mungu anachukia kuachana
And God despises separation.
kwa sababu mnapoachana munaleta uadui katikati ya familia mbili ambazo zilipendana bila sababu.
Because whenever you separate, you are bringing in enemyship between two families that love each other for no reason.
Leo Papa Martin akifika Spokane hata kosa kwa kulala.
And if Papa Martin goes to Spokane, he will not miss a place to sleep because he knows that my daughter went to the family that's here.
Ndio najua mtoto wangu aliendaka kwa familia yenye iko huku. So mkiachana mnaleta uadui katikati ya hizi familia mbili.
So if you separate, you are bringing enemyship between the two families.
Sasa kwa divorce huko.
Do we have people who are divorcees in here?
Bo, usitie mkono yule, utie tu chini.
Do not place your hand in the air, just place it down.
Ninakuombea Mungu akupatie neema usamee bwanako, usamee bibi yako, murudiane.
I am praying for you. May the Lord give you grace to forgive your wife, forgive your husband. And may you please go back together.
Kwa sababu mumetia uadui mfamilia mbili.
You have placed enemyship between two families.
Ndio maana ba mingi wenyewe walidivorce habataona mbingu juu ya ile.
And that's why many people who divorce, they will not see the heavens because of this.
Benye wanadivorce ni ba M23.
The people who divorce, they are the M23.
Mngekuwa Amerika tungeliwaita ba terroriste.
And if you were in America, we would call you terrorists.
Juu kwenye kulikuwa kwenye mlileta upendo mnaleta tena chuki.
Because the place where you brought love, you also brought hatred.
Maandiko nasema
And the scriptures says,
Mwanzo 2:24.
Genesis 2:24,
Aseme ndio maana mwanaume anamwacha baba yake na mama yake
that that's why for the man, he leaves his father and mother,
na anaambatana na mke wake, nao wawili wanakuwa mwili umoja.
and he is united to his wife, and they become one flesh.
Bakiwaita kule tout va bien, everything is fine.
And if they call you, how is it there? Tell them that everything is fine.
Oh, naona
Oh, you see,
nishachoka.
I am tired.
Kwa sababu nabii balinitabiria, banabii ya bongo, eh?
You know, even the prophets prophesied, the false prophets, and we are rebuking them in the name of Jesus Christ.
Bakemee katika jina la Yesu. Balikuwa kwa wapi siku yenyewe mlifanyaga agano mbele ya Mungu?
Were they here when you do the covenant in the presence of God?
Siku tuonaka nabii anakuambia sema Mungu ananiambia bibi yako iko kwa mapenzi yake, kimbizo ile nabii. Ni pepo ile.
Whenever you see a prophet saying that this is the will of my from God, they kick them out.
Situshi ya Afrika.
That's a demon, especially Africans.
Omwate hapa Amerika banabii bakwake ba mingi mingi sa vile shie kule kwetu.
Even here in America, it's better because we do not have many prophets.
Watu mingi hawana kazi.
Many people do not have jobs.
Akilota tu kidogo juu ya chuki, oh Mungu anasema.
So whenever they dream a little bit because of hatred, then they say that God said.
Sasa Mungu atakutuma tondo waharibishe Pastor Kip.
It's like I hear, or maybe Pastor Kip.
Tunasema kuanzia leo
And we say, starting today, I'm no longer a pastor.
siko tena pastor. Mtasikia?
How are you going to feel?
Sasa nikutana niko barabara niko navuta sigareti.
And then you meet me on the road smoking a cigarette.
Ndio vile mwenye aliachana bibi yake anafanana.
And that's how the person who separated from their wife, they resemble.
Kwa sababu ndoa ni huduma.
Because marriage is ministry.
Haleluya. Ndoa iko ya kila mtu.
And marriage is not just for everybody.
Sio watu wote ndio wenye bataoaka.
It's not every single person that we marry.
Benye balioa ni kama vile benye balilapa wakasema kuanzia leo nitatumikia Mungu maisha yangu yote.
And the people who married, as those who saw it and said that we are going to work for God for the rest of our lives.
Na ukishindwa ndoa hauwezi fanya tena huduma.
And if you fail in marriage, you will no longer minister.
Leo pasa papu kiacha mama vya upasa binaisha.
And today, Pastor Papi, you leave mama being a pastor, it ends.
Binaisha.
It just ends.
Oh, kwanza niliona Mungu kwanza mbele.
Oh. You know, first, I saw God, you see.
Hapana. Biblia inasema mtu asiyeweza kuchunga ndoa yake
No, the Bible says that a person who is not capable of taking care of their marriage, how are they going to take care of the house of the Lord?
atachungaje nyumba ya Mungu? Haleluya.
Amen.
Kumbe tunapoachana Mungu anachukia, ni kwa sababu ni kama vile padiri anasema kuanzia leo siko tena padiri.
So truly, whenever we separate, God despises. It's like saying a priest saying that starting today, I'm no longer a priest.
Kuanzia leo siko tena pastere.
Starting today, I'm no longer a pastor.
Hakuna jambo ambalo Mungu hawezi akatengeneza.
There is no situation that God cannot fix.
Tuko na wamama mwenye nawajua lakini sitawaongelea,
And we have mothers in here, I know of them, but I'm not going to talk about them.
ambao walipiga magoti na Mungu akatenda.
That they kneeled down and God did.
Mambo ilikuwa magumu,
Things were very difficult, but the Lord was very faithful to them.
lakini Mungu alikuwa mwaminifu kwao. Mungu hapendi tuachane,
God does not want for us to separate, because whenever we separate, it's a sin.
kwa sababu tukiachana ni dhambi. Na mwenye anaoa mwanamke mwenye alikuwa alishaolewa ama mwanaume mwenye alikuwa alishaoa na oana tena naye anafanya dhambi ya usinifu.
A person who marries a wife who was married or a husband who was married already, they are committing a sin of adultery.
Hallelujah.
Amen.
Tukitaka tuishi siku za Mungu, siku za mingi mdunia,
So if we want to live longer on earth,
tujifunze kuchunga ahadi na agano ambazo tulifanya mbele ya Mungu.
we need to learn how to keep the promises that we made in the presence of God.
Na ndoa ni moya.
And only marriage is one.
Sio furaha tu mndoa.
It's not only joy in the marriage.
Mnasema katika magonjwa
You said within sickness, I am still going to love you.
nitakupenda tu. Tunajua leo, lakini hatujui miaka 10 inakia kule mbele.
You know, today. We know today, but we do not know 10 years that are coming up front.
So hakuna vya kuchoka na hakuna vya kuachana.
So there is no you being tired. And there is no separation.
Juu Mungu apendake watu wakiachana.
Because God is not pleased when people separate.
Mungu afurahi yake wakati ambapo watu wanachana.
And God is not happy when people separate.
Mungu anachukia pia kuachana,
God despises separation.
kwa sababu Mungu alikuwa kile siku mko mnaandika wale message, unaona?
Because the days that you was writing texts, and if we ask Elena, she would tell us the secrets.
Yesu kile mko mnalala, tukuliza Elena atatuambia siri. Mko mlalake, hey baby, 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 my human, eh?
You probably never sleep to say, baby, baby, my woman. Okay.
Ile wakati mko mnadiragana, mko mnatengeneza barabara kufika hapa leo.
And that time you are doing courtship, preparing to be here today.
Ile wakati je Clementina aonekanake tena, eh?
That time Clementine is no longer seen.
Mungu alikuwa pale.
God was there.
So mkiachana, Mungu anaona kwamba mko wasema bongo.
So if you separate, God will see that you are liars.
Juu mliambianaka vitu kisha mkashindwa kuvitimiza.
Because you told one another things and you failed to fulfill them.
Malaki sura 2 mstari wa 14 hadi 16 nasema hivi. Malaki
And if you read in the book of Malachi 2, chapters 14 to 16, it says this.
nilisoma Kiswahili nikafurahia sana.
Yes, chapters 2, verse 14 all the way to 16.
Aseme mnauliza
It says that you ask,
mbone sasa azikubali?
why?
Yawe azikubali kwa sababu anajua wazi kwamba umeivunja ahadi yako kwa mke wa ujana wako.
He is not accepting because he knows that you are broken.
Unapooa mwanamke mwenye alishaolewa,
And when you marry a wife that has been married or a woman that has been married,
unaleta laana mwako bila kujua.
you are bringing curse in your home without knowing.
Amen.
Amen.
Tunajua kama dunia tuko ndani kwa reality za mingi.
We know the world that we live in, it has many realities.
Watu wanaingia mbitu bila kujua,
People entered into things without knowing.
na kwa mwisho wanaanza lumizana.
And at the end, they start hurting each other.
Lakini maombi yangu ni kwamba ndoa inapokuwa ngumu,
But my prayer is that whenever marriage is difficult, before you make any other steps,
mbele ya kufanya hatua yoyote, mbele ya kukamata decision yoyote,
before you make any other decisions, please go back to God.
murudilie kwanza Mungu. Hivi ndio tutaanza kwa nafanya kuanzia 2026.
And this is what we are going to start doing starting 2026.
Biko waniona mkamera kisi mnavala.
You are seeing me in the camera the way I am dressed.
Na biko nakuona na wewe pia kisi unavala.
And I am also seeing how you are dressed.
So mkitaka achana,
So if you want to separate, let us come back to this day.
turudie tena hivi hivi. Avale tena lushungi
And may she also wear the dress.
na shi wote tukue hivi, na mama Marta achelewe kidogo, sasa alichelewa.
And also just take long, just like how Mama took long today too.
Hallelujah.
Amen.
Mkitaka achana hivi turudie tena mkanisa tufanye ibada ya kuachana, eh?
And if you want to separate, let us go back to the service and make a separation service.
Kama una mwenye anaenda achana bibi yake ni mkosa adabu.
You know, a person who goes to separate with their wife, they are disrespectful.
Auheshimia hata mchungaji mwenye alibarikiaka ndoa yenu.
You are not even respecting the pastor that blessed your marriage.
Kwa maana tunaweza tulete hapa kisha ukiachana kesho.
How come may you bring us here and then tomorrow you separate or divorce?
Silikosa adabu ile lakini.
Isn't that really not being disrespectful?
Pastor Bernard atembeze hii nere d'etat.
You know, Pastor Bernard driving for an hour.
Oh, mimi navichoka. Tulikuambia kwa tuite.
Oh, I'm tired. Did we ask you to call us?
Hai.
Siko nakwambia nyie juu hamtaachanaka.
I'm not telling you because I know that you are not going to separate.
Haleluya. Mimi najua agano wa Mungu maisha yenu. Niko nakwambia ndio nyie.
I'm telling you who are seated back here.
Benye muko pale.
For you who you are seated.
Oh, niko na makuta Amerika, mimi naweza ishi. Hakuna vya kuishi wewe peke.
Oh, I have money in America. I can live by myself. There is no living by yourself.
Kuna nyimbo mbona nasemaka nimemupata fiancé wangu huyu huyu, maisha yangu ni kuolewa.
There is one song that says that I have received my fiancé. My life is marrying.
Aha. Joje Clement alikuwa anaingia ndani hapa.
And that's the song that Clement entered inside with, saying that my life is marrying.
Maisha yangu ni kuolewa. Hakuna vya kuachana. Nyambilia mweko pembeni yako tu.
So there is no separation. Tell your neighbor, the sister, choose perfectly or good, wisely, because there is no separation.
Dada, chagula mzuri. Kwa sababu hakuna vya kuachana. Tutatengeneza polisi ya mbinguni
We are going to construct a police, a heavenly police,
ya kupiga watu fimbo wakiachana.
to punish people whenever they separate.
Amen.
Amen.
Mkitaka jisepare tunabatia mbele ya watu, eh?
And when you try to separate, we are going to place you in the presence of people and beat you 10 stroke of sticks because you are disrespecting us.
Tunabachapa fimbo kumi kumi, eh? Mnatukosea adabu. Tunavala maveste, tunaenda tunaswape makadi zetu.
And we are dressing up in suits. And we are swapping our cards.
Watu wanaruka kutoka ma state zingine kukuya mpaka hapa.
People are traveling from other states all the way to here.
Oh, mimi nabichoka tu wangu.
Oh, we are tired now.
Unakosa adabu.
You are being disrespectful.
Na wale wiko nakwambia sasa, unaona ukisikia unabichoka usikufie mndoa, achana nayo, ni watu ya shetani.
And the people who are telling you that if you see you are tired, just leave it. Those are the people from the devil.
Kwa sababu mtu wa Mungu atakwambia vumilia.
Because a godly person will tell you that take heart.
Kuna balikia kwangu juzi.
And then
Tulikuwa na dada Kevin.
we was together with Sister Kevin. Somebody came at my house recently.
Aliruka akasema mimi naviacha, mimi nachoka.
And they called me, said that I am tired. I'm leaving this.
Kumbe iliangukia fasi moja, tulikuwa na Pastor George ambaye ni mgeni, naye ni yeye yuko anafundisha kusema operation rudia bibi yako wa kwanza.
And they fell on the wrong place, and we had Pastor George. And he was teaching that go back to your first wife.
So tukala naye mnyumba.
And we sat together with him in the house.
Wakati bwana alifika,
And so when the husband arrived,
tukamwambia funga manguo uende kwako.
and we told her that tie your stuff or your baggages and go back home.
Mbone sasa, mbone sasa, mbone sasa.
And then they said that, and then now, and then now, and then we said, we understand.
Tunaelewa, lakini operation kurudilia wokovu kwanza.
But the mission is for you to go back to salvation.
Tunakuombea, tunamshauria murudie kunyumba kwanza.
We are praying for you, and we advise him. Please go back home first.
Akifanya tena ile jambo
And if they do repeat the same mistake, please let us know.
tujulishe. Tukishindwa shie kanisa ndio tutaanza tafuta sasa psikologe.
And if we fail as the church, and now we are going to look for psychiatrics.
Kwa sababu tuko na nguvu kanisa.
Because we have the strength as the church.
Unajua leo watu wametupa kanisa.
You know, today people are throwing away the church.
Wametumainia therapy kushinda kanisa.
And they are believing in therapy more than the church.
Na wakati mwingine unaweza kutana, kuna historia moja nilisoma kwa mitandao ikanifurahisha sana.
You know, there was something that I read on the media and it made me happy.
Dada alienda ku therapy,
The one lady, she went at the therapy.
na wakati alifika ku therapy akakutana therapist wake alijitundika.
And when she arrived at the therapy, she found the therapist hung themselves.
Kumbe therapist alikuwa na magumu pia na yenyewe ilimshinda.
We showed that the therapist also had problems that failed them.
Akakosa naye therapist mwingine.
They also did not have another therapist.
Lakini kama uko magumu kikuya kukanisa, kanisa yashindwaka.
But if you have troubles, whenever you come to church, the church never fails.
Hata bwana njoo mgumu namna gani,
Even though the husband is difficult anyhow, if you bring him in the presence of God, God grants men.
ukimleta mbele ya Yesu, Yesu anapondaka wanaume. Yesu ndio anakamataka wanaume kwa wanapenda mabibi 10 na anaanza kuona sasa vile wewe ndio tu mke mwema.
And he will start to see you as the beautiful wife.
Ama mko pembeni yako, pima Yesu sasa.
Tell your neighbor that try Jesus now.
Yesu iko utamu.
Jesus is sweet.
Yesu anatengenezaka ndoa.
Jesus fixes marriages.
Ai, Mungu atusaidie sana.
And may the Lord help us.
Mungu apendake divorce kwa sababu divorce inaletaka kidonda ndani ya moyo.
And God is not pleased with divorce. Because divorce brings wound within the heart.
Unajua baba mama wiko kwa TikTok leo.
You know these women found on TikToks today.
Mungu manifata banateseka sana.
They are truly suffering.
Ukiona mwanamke yuko 20 hours ku TikTok, ni kusema Bwana anamtesa.
If you see a woman spending 20 hours on TikTok, that means the husband is really giving them a hard time.
Ana amani ndani ya ndoa.
They have no peace in the marriage.
Oshinjo ba mama.
Oh, we are the mothers.
Muko na lazima ya maombi.
Ah, no. You need prayers.
Hata mfanye kusanyiko la wafahamu divorce mkwe 10 millions na 50 millions de dollars, hamutawezaka, roho zinabaluma.
Even though you do a gathering of the divorcees, you are not going to succeed. Your hearts are broken.
Ile ma makeup muko munatia ni ya kufuchika tu magumu yenye iko ndani mwenu.
And the makeups that you are placing just to hiding what's inside of you.
Ndio kweli ile.
That's the truth.
Lakini tukibazogeza tu pembeni kwenye Mungu iko, muko munalia machozi kwa sababu Bwana alibaacha.
But if we bring you closer to where God is, you are crying tears because the husband left you.
Oh, mimi sihangaike yule mwanamke akienda aende, frere.
Oh, I do not care if she goes, let her leave.
Mama usiendake.
Oh, but mama, never leave.
Juu ukienda
Because if you leave,
sitaweza hii kazi.
I am not going to succeed in this ministry.
Wakati mwingine inabidi kukubali kufanya all me, eh?
You know, other time you have to surrender and accept Papa.
Papa, ukiacha mama leo, mimi nakutenga kesho asubuhi.
If you leave Mama today, I will be placing you on hold tomorrow morning.
Mimi nakutenga. Nasema tena kwa uwezo niliopewa na Mungu kuanzia leo, mtumishi Justin tunamtupa pembeni.
And I will say again, by the authority I was given by God, Papa Justin, we are placing you on the side.
Mkimuona kule nje msimusalimie.
If you see him outside, do not greet him.
Imbwa kimuone mulume.
If the dog sees him, let it bite him.
Cheza na ndoa iko rahisi.
You know, things of marriage are not easy.
Kwa sababu kuachana na luma roho sana.
Because separating really breaks hearts.
Kuna wengine mko mnaona kule kampani wanatumika na courage sana.
There are other people, you see them at the warehouse working very hard.
Ugonjwa wa moyo.
It's because of the problems of the heart.
Bwana alishaenda.
Their heart is already gone.
Ana tena tumaini la maisha.
They no longer have the hope of life.
Oh, mimi siwezi ishi bila yule mwanaume. Wewe.
Oh, I cannot live without that man.
Wakati mnaachana, kidonda inabakia ndani ya mwili.
Oh. And when you separate, and the wounds remain in the heart.
Ndio Biblia inatuambia katika Waefeso 6 mstari wa 4.
And that's why the Bible tells us in Ephesians chapter 6, verse 4.
Inasema na nyinyi wa baba msiwashirikishe watoto wenu,
And it says, as you fathers, do not separate your children.
lakini muwalee na kuwaonya mkiwatolea mashauri yanayotoka kwa Bwana.
Instead, bring them up in a training and instructions of the Lord.
Kwa sababu mnapoachana nyie bazazi, kidonde na bakia ndani ya mioyo, na ba victime ba kwanza ni batoto.
Because whenever you separate as parents, the wounds remain in the heart, and the first victims are the children.
Kama huna hata huruma, usikilie batoto yako huruma uleta mdunia.
If you do not have the mercy, can you have the mercy upon the children that you brought in this world?
Ubasikilie hata huruma.
Even have mercy upon them.
Oh, sipendi tena.
Oh, I do not want anymore.
Kuna dada mmoja Nigeria mwenye alikufa.
There is one lady in Nigeria that she died.
Mahistoria zinasema bwanake alikuwa pastere
And the history says that the pastor, the husband was a pastor.
na alikufa kwa sababu ya Bwana.
And she died because of the husband.
Alikuwa mwimbaji wa nyimbo za wokovu, za Injili.
And there were the gospel singers of salvation songs.
Wakati ile historia ilitoka, dunia yote ilianza.
And when this story came out, the whole world started that the mama pastors, they are suffering.
Ba mama pastere banateseka, batoto. Hapana, haiko sema juu shetani alijaribia ndoa moya, ndio ndoa zingine zote si za mbaya.
No. It's not only because the devil tried one marriage.
Hapana.
And that's why you should start crying that every other marriage is bad. No.
Unajua watu ngapi yuko mdunia?
Do you know how many people are on earth?
Billions people.
Billions of people.
So juu ya mtu mmoja alifele, hayakupatia uhakika kusema kama maki yote ni vya kufeli tu.
Only because one man failed. It's not giving you the assurance that everything is failing.
Hapana. Ndoa za mzuri zikingaliki.
No.
Amen.
There are still good marriages.
Na yetu abariki leo ni ndoa mzuri.
And which one we are blessing today is a good marriage too.
Ndoa paradiso zikingaliki.
Paradise marriages are still there.
Ninakuombea siku ya leo na wewe Mungu akupatie ndoa paradiso.
I am praying for you today. May the Lord give you a paradise marriage, my sister.
Basere, mwache kuangalia masura.
Stop looking at the faces.
Msiangalie urefu wala ufupi.
Do not looking at how tall or how short they are.
Wakati mwingine muangalie tabia.
At the time, look at the behaviors.
Sababu tabia inatengeneza sura
Because the behavior fixes the face.
na tabia pia inharibisha sura.
And also the behavior destroys the face.
Nishaona mtu mwenye alikuwa bogaro, ukimwona mamistache
I have seen a handsome man.
akaanza kuwa anakunywa kanyanga. Unajua kanyanga?
And they started drinking kanyanga.
Whisky, pombe ya lutuku lelo.
Do you know the whiskey? It's a type of alcohol of a whiskey.
Akafanana sasa vile mwenye ashazeeka.
They resembled as an old man.
So ukiona frere mwenye anaokoka sasa vile Ibra, aye,
So if you see a brother who is saved like Ibra,
uanze omba Mungu akupatie aye.
start praying to God for him to give you him.
Sasa vile Asimwe, eh?
Like Asimwe.
Amen.
Amen.
Sasa vile Dieme, unajua banaokoka. Ah, wote pale wanaokoka wote, wote, wote.
Like Dieme, every single person here is saved, is saved.
Anza omba Mungu akupatie aye.
Start praying to God to give them to you.
Kuna badada wenyewe mnabakia na miaka kidogo nianze baosha kwa kinguvu.
There are sisters remaining a few years, I will start getting you married by force.
Leo Papa Martin alituambia hapa akasema mtoto akieneza miaka ya kuolewa anataka olewa mwache aende.
Papa Martin taught us here that if a daughter has come to the age of getting married, let her marry and go.
Na Biblia inatuambia kwamba mtoto wako akieneza miaka ya kuolewa kama pendi olewa umoeshe.
The Bible tells us that if your child has reached the age of getting married, then they do not want to marry, marry them.
Haupendi oa juu ya nini?
Why don't you want to get married?
Uko na kazi unapokea 400. Sisi tulioa kwa imani, eh?
As we married by faith.
Tulioa kwa imani na kwa huduma.
We married by faith and within ministry.
Uko pastor célibataire anaweza kuambia pastor ifo uoe tu, eh?
Your pastor single, they are starting to tell you, the pastor, you have to marry now.
Hauna hata kitu ujue kesho utakuwa, eh?
You do not even have a single thing, you do not know of tomorrow.
Lakini tukaoa. Sasa nyie mko na kila kitu.
But we married. But you have every single thing.
Lakini mnapenda mwanamke mwishi tu maisha ya dhambi.
But you simply want to live a life of sinning.
Mungu anawaona kwenye mnaenda kama jene. Hello?
And God sees you wherever you go, the youth. Hello.
Hata kama shia tuone tuko vipofu.
Even though we do not see and we are blind, but the Lord in heaven, he sees.
Lakini Mungu wa mbinguni anaonaka. Mungu awapatie neema siku ya leo.
And may the Lord give you the grace today.
Watoto wanabakia na vidonda ndani ya moyo.
And so the children are remaining with the wounds within their hearts.
Saikolojia inasema ya kwamba
Because the psychology says
hapa Amerika zaidi community ya watu wa kutufanana shie.
that here in America, especially the community that looks like us,
Watoto wengi wanakuwa ndani ya prison wanaume
a lot of guys, young youth, they are in prisons.
kwa sababu walipokuwa wadogo wazazi wao waliwazala na wakaachana.
Because when they were young, their parents gave birth to them and then left them.
Ikabakia machungu, bakaingia mu magang
And it remained pain. They joined gangs.
na wakakomalia mprison
And so they grew up in prisons.
na wanabakia tu mprison maisha yao yote.
And so they remain in prisons for the rest of their lives.
Tuko mu operation bababa ba responsable.
And we are in the session of the fathers of irresponsibles.
Kwa sababu tunaamini ya kwamba kukuwa bababa ba responsable, kukuwa ba responsible parents, fathers, kutakuwa pia future mzuri.
And also being responsible parents or fathers, there will be a better future.
Mungu atupatie neema.
And may the Lord give us the grace.
Ninamalizia na andiko ambalo linapatikana katika Marko 10 mstari wa 9.
And I'm finishing with this scripture that's found in the book of Mark chapters 10 verse 9.
Nilikuwa na mengi ya kuongea lakini kwa sababu ya muda sitaviongea vyote.
I had much to say, but because of time, we are not going to speak of it.
Ukitaka tusikiliza
And if you want to hear more,
tutapata muda kufanya mkutano ya makuple,
please, we are going to have another session for the couples teaching.
kwa sababu makuple za mingi zinahitaji oil change.
Because the lots of couples, they need oil change.
Kwa sababu wakiendelea tu mbele kidogo siku mwa alire bako ndani sai
Because whenever they try to move forth in this situation that they are in, the engine is going to bust.
engine itapasuka. Bwana tusaidie sana.
And may the Lord help us.
Shetani amefanya kuzimu kuna mpango
And also in hell, there's a program
ya mandoa kukufa.
of marriages dying or failing.
Vile vile mbinguni kuna kuoka furaha wakati ambapo mtu mwana okoka.
The same way in heaven, there is joy when one man is saved.
Vile vile kuzimu kuna kuoka furaha wakati ambapo ndoa mwana inafungwa, inabomoka.
The same way in hell, there is happiness when one marriage breaks down.
Misio yao haiko tusiende mkanisa, hapana.
And then the mission is not, oh, let us not go to church. No.
Badala tuacha tuingie mkanisa
They might let us to come and join the church and we preach.
tuhubiri, lakini wanatufuata ndani ya mandoa zetu, wanatupiga vita ili kwamba tuachane.
But they follow us in our marriage so that we fight and separate.
Yesu anasema hivi
And then Jesus says this in the book of Mark chapters 10 verse 9.
katika Marko 10:9, anasema basi mtu asitenganishe
And then he says, therefore, no man should separate
kile ambacho Mungu aliunganisha.
what the Lord has joined together.
Utakunya kichwa nikuombee kidogo.
You are going to bow down your head and let me pray for you.
Baba, ninaombea ndoa zilizo hapa.
Father, I am praying for all the marriages that are here.
Na ninaombea pia wale ambao wako tayari kuoa,
I pray for those who are ready to marry, Father.
wale ambao wako wanatafuta kutanana na ule ambaye Mungu umewaandalia.
For those who are trying to find the person that you prepared for them, Lord.
Utupatie tena nguvu mpya siku ya leo,
And may you create new strength for us today
ili kwamba tuendelee katika ndoa.
so that we should continue within our marriage.
Tumeelewa kwamba wanachukiaka wakati ambapo watu wanaachana.
And we understand that you despise whenever people do separate, Lord.
Tunaomba tupatie neema
We pray, may you give us the grace.
tusiachanake.
And may we never separate from one another.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ.
Ninaomba roho ya reconciliation ishuke
Lord, I pray for the spirit of reconciliation to come down.
popote ambako kuko conflict.
Where there is a conflict, oh Lord.
Baba, ulete mapatano katika jina la Yesu.
And Father, may you please bring understandings in the name of Jesus Christ.
Tutakapotoka hapa Bwana,
And whenever we leave of This place, oh Lord.
Acha tuwe na mawazo mapya kuhusu ndoa zetu.
Let us have new knowledge and mindset about our marriages.
Wale ambao wako na appointment kukoti kwa ajili ya kuharibu ndoa zao,
For the people with appointments at the courts for divorcing, Lord.
naombea siku ya leo waende kukoti, waseme tumeelewa kwamba mko natutia katika vitu ambavyo iko mapenzi ya Mungu.
Father, I'm praying for them today. May they go at those courts and let them say that we understand you are placing us into things that is not the will of God.
Tumerudilia Mungu siku ya leo
And we are going back to the Lord today in the name of Jesus Christ.
kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Bwana wabariki sana.
And may God bless you very much.